Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali na kubwa zaidi bado tukiendelea kuangazia mzozo kati ya Israel na Hezbollah. Mashambulizi ya kila upande yakizidi kuongezeka na Israel ikizidi kufanya mashambulizi, na kubwa zaidi ni kwamba Hezbollah wamefanya mashambulizi makubwa ya kurusha makombora kuelekea Israel, huku Israel nayo ikizidisha mashambulizi ya angani na ikitarajiwa pia kufanya uvamizi wa ardhini. Nimekusogezea hapa taarifa kutoka kwa naibu mkuu wa Hezbollah, Naimu Qassem, akizungumza na kudai ya kwamba wao wapo tayari kwa ajili ya mapambano na ikitokea Israel imeanzisha mashambulizi ya ardhini, basi wao wapo tayari kwa ajili ya kupigana. Lakini wakati huku Hezbollah ikirusha makombora kuelekea Israel, watu zaidi ya 100,000 wamekimbia Lebanon kuelekea Syria. UN imethibitisha ya kwamba takriban watu 100,000 wamevuka mpaka Lebanon na kuingia Syria. Lengo ni kuepuka mashambulizi ya anga ya hivi karibuni ya Israel, na ni kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi Filippo Grandi amethibitisha watu wanaendelea kuondoka, amesema, akiongeza kuwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wanatoa msaada katika vivuko vinne vya mpaka. Lakini pia hapo jana tuliripoti kuwa takriban watu 80,000 walikimbilia Syria katika muda wa siku 7 zilizopita. Lakini pia kati ya hao 36,000 walikuwa ni wa Syria na 41,300 walikuwa ni wa Lebanon, kulingana na waziri wa Lebanon Nasser Yasin. Lakini wakati hayo yakiendelea, kama nilivyokuambia, mashambulizi ya kila upande yakiendelea, makumi ya roketi yamerushwa kutoka Lebanon kuelekea Israel. Jeshi la Israel limeripoti kuwa roketi 35 zimerushwa kutoka Lebanon kuelekea kaskazini mwa Israel asubuhi ya leo. Baadhi ya roketi hizi zilizuiliwa huku zingine zikianguka katika maeneo ya wazi, IDF imethibitisha. Lakini Hezbollah bado haijatoa maoni yoyote, lakini imeendelea kurusha roketi kuelekea Israel katika siku za hivi karibuni, licha ya Israel kushambulia maeneo ya miundombinu yake, lakini pia viongozi wakubwa wakipoteza maisha kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa na vikosi vya anga vya Israel. Jeshi la Israel limesema kuwa makombora hayo 35 yalirushwa kuelekea Golan na Al-Jalil inayokaliwa kwa mabavu, lakini pia yamerushwa siku ya leo Jumatatu na kuongeza kuwa athari kadhaa zilitambuliwa. Moto huo wa roketi ulisababisha ving'ora katika makazi ya Rosh Hanikra na Shimoni kulingana na vyombo vya habari vya Israel. Shambulio hilo limekuja huku hali ya wasiwasi ikiongezeka baada ya Israel kumuua Saidi Hassan Nasrallah, kiongozi wa muda mrefu wa harakati ya mukawama ya Lebanon Hezbollah, katika shambulio la anga kusini mwa Beiruti. Ripoti zilisema kuwa kitendo hicho cha kigaidi kilifanywa na kikosi cha ndege za Israel F-15 zilizokuwa na mabomu ya kurusha chini ya ardhi yaliyotolewa na Marekani. Hayo yamejiri katika kilele cha vitendo vya kigaidi na uchokozi wa Israel huko Lebanon tangu utawala huo uanzishe vita vyake vya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza. Katika hotuba yake siku ya Jumatatu, naibu katibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem amesema Israel inafanya mauaji na jinai dhidi ya raia nchini Lebanon kwa uungaji mkono kamili wa Marekani. Pia ameapa kwamba Hezbollah itaendelea kupigana na utawala wa Uzayuni na kuongeza, ushindi utakuwa ni wetu, sote tuko uwanjani. Licha ya kupoteza baadhi ya viongozi na Hassan Nasrallah mlengwa mkuu, na licha ya mashambulizi ya kichokozi dhidi ya raia wote nchini Lebanon, bado tupo tayari kuendelea kupambana. Tutakuwa imara, tutaendeleza upinzani wa Kiislamu, tutaendelea kukabiliana na adui wa Israel katika kuunga mkono Palestina na Gaza na kuwalinda watu wetu wa Lebanon. Hii ni taarifa nyingine kubwa wakati Israel wakizidi kufanya mashambulizi, lakini pia bado na wao wanashambuliwa. Msululu wa makombora ya ballistic yamerushwa kutoka Lebanon kuelekea miji mbalimbali ya Israel, lakini pia ukiwepo mji wa Haifa. Lakini pia tumeshuhudia vyombo vya habari vya Israel vimethibitisha ya kwamba Makombora hayo yamerushwa kutokea Lebanon. Na mengi tutazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.